Salia mahakamani, mirundiko ya kesi na uhaba wa majaji katika mahakama ya rufaa imetawala hafla ya kumwapisha rais wa mahakama hiyo Daniel Musinga. Musinga ameapishwa hii leo huku jaji mkuu Martha Koome akielezea namna uhaba huu umesababisha jaji mmoja kusikiza kesi katika takriban mahakama 10 sehemu moja.
Imetajwa kama mahakama yenye uwezo wa kutoa mustakabali wa masuala yoyote ya kisheria na Jaji Mkuu Martha Koome, ishara kuwa umuhimu wake hauwezi kufanyiwa mzaha. Lakini mahakama hii imejipata kwenye njia panda, uhaba wa majaji ukitishia kupeleka mrama safari za haki za Wakenya wengi. Jaji Mkuu Martha Koome akisema kuwa hali si hali kwa safari za Wakenya kukata rufaa.
It has been said here the capacity of this court until a week ago was almost at its threshold, only 13 judges out of an establishment of 30.
Kwa mujibu wa ripoti ya idara ya mahakama ya mwaka 2020 mwaka 2021, kulikuwa na kesi 2620 zilizowasilishwa katika mahakama ya rufaa na ni nusu ya kesi hizo zilizoamuliwa.
The judges now have a heavy task of tackling the backlog of cases. We have heard how they grew from 4,000 to 8,000 within a space of 2 years.
With only 20 judges, the backlog in the Court of Appeal will keep spiraling to unprecedented proportions.
Hata hivyo, japo bado kwa shingo upande, Jaji Musinga amepata fursa ya kupanua mabawa katika kushughulikia kesi za rufaa baada ya majaji zaidi kuapishwa.
I'm glad to announce that the Court of Appeal judges will now revert to sitting in the Court of Appeal stations outside of Nairobi that have been inoperative since 2019 due to the shortage.
My administration, as the head of this court, will adopt an open door policy. We will listen to ideas that will assist in promoting efficient and effective service delivery.
Na huku taifa linapotokwa na kijasho cha athari za tandavu ya korona, kilio pia kimerejea mahakamani ambako Jaji Martha Koome anasema wanahitaji mkoba wao ili kujisimamia shughuli zao. Na anapoingia afisini kama rais wa mahakama ya rufaa, Jaji Musinga ana imani kuwa nafasi 10 za majaji wa mahakama hii, wanne wakiwa wale waliotemwa na Rais Uhuru Kenyatta, zitajazwa ili kushughulikia mirundiko ya kesi zilizo mbele yake.